Jamani, mje vipenzi vangu, kumekucha. Jamani hawataki kutupumzisha, wanatuchosha. Likitoka hili linakuja hili, likitoka lile linakuja ile, mpaka tumechoka. Haya mmeyasikia huko, Lukamba na mwanamke wake. Mwanamke wake nakwambia huyo Cecy hatari. Mambo ni hot, yani ni hatari. Mwanamke unaambiwa anatoa maneno ya ajabu anamtolea bwana, bwana naye anatoa maneno ya ajabu anamtolea bibi. Basi pabe tu wanatukanana humo, wanatoleana vya uvunguni walivyokuwa wanafanya, wanatoleana vasili hatari. Unavyoambiwa Cecy kapani kikaenda polisi, wakati mwenyewe maneno machafu katoa. Kapani kikaenda polisi kwa sababu anasema Lukamba kamshirikisha mama yake kwenye hilo bifu. Ila Lukamba naye kachamba sana, kamchamba kama alikuwa hamtaki. Kama alikuwa sijui yani hajawahi kuishi naye jinsi alivyokuwa amemchamba. Kamchamba, mwanamke gani? Mwanamke mifupa, mwanamke sijui naniliu yako sijui ikoje, haina hata ladha. Mwanamke nakwambia sijui we ni takataka, mimi mwenyewe ilikuwa bahati mbaya tu kudate na wewe. Sijui kimekwenda kimerudi, mwanamke uko hivi. Ulikuwa unajitongozesha kwa marafiki zangu wote unataka utembee nao, ukamfuata hadi Simba, Simba akakutolea nje. Siku unaenda kwa Simba umelewa unajipelekesha. Simba akamwambia Onesimo, toa nje hiyo takataka, mimi siwezi kutembea na takataka. Kwa taarifa yako Simba hawezi kutembea na takataka kama wewe. Kipindi yeye anatembea naye akumuona kama takataka. Yaani kipindi wewe Lukamba unatembea naye ukumuona kama Cecy takataka. Sasa hivi ndo unakuja kumuita takataka, eti Simba hawezi kutembea na takataka kama wewe. Haya, mwanamke sijui nakwambia umekomaa, mwanamke ueleweki. Kipindi unatembea nao ulikuwa umuone kama kakomaa, ukamnanga hadi nyumbani kwao, ukamsema hadi mama yake kwamba kwao ni maskini, maskini tu wakubwa. Wewe siku unaenda kutambulishwa ukweni, umepewa chai na chapati. Ina maana unataka kuniambia Lukamba wewe kwenu kwa mama hujawahi kula chapati? Ina maana kwenu wewe toka ulelewe mpaka unakuwa hujawahi kula chapati. Au wewe kurupu unazaliwa umewakuta wazazi wako kwenye maisha mazuri. Mama yako wenyewe si unga unga tia maji jamani. Na babako pia ndio hivyo hivyo. Si wewe ndio ulosema kwamba wazazi wako kijijini unamuomba Diamond akuongezee mshahara kwa ajili ya wazazi wako kijijini wanateseka, sijui wadogo zako sijui wanasoma, sijui nini nini eh? Si ina maana kama ulikuwa unaongea hayo kwa Diamond na kumuomba kuongezee mshahara, ina maana si wazazi wako wana hali ya chini, maisha yao ni ya kawaida. Sasa kwa nini umnange Cecy umwambie kwao maisha yao ni ya kawaida, wazazi wake maskini wanakula chai na chapati, chai sijui na nini, wakati wewe mwenyewe wazazi wako ni hivyo hivyo, maisha yako ni hivyo hivyo. Jamani wanaume, mwache kutufanyia hivyo, mwache ubinafsi. Muache ubinafsi. Mtu ushatembea naye leo unamuacha, unakuja unamtolea maneno kama hayo, mtu anajisikiaje? Yaani umetembea naye unamwacha, afu unakuja unamtolea maneno kama hayo, mtu lazima ajisikie vibaya. Kipindi penzi limenoga, penzi huru, uba shatashata, ulikuwa unamuona mzuri, pisikali, uoni kama wazazi wake wana shida, wana njaa, wananuka njaa. Sasa hivi tena mmeachana, ndo unamuona hafai, unamuona sijui ni nini. Na mama yako pia kanichefua, mama yako ana nidhamu. Yeye kama mzazi amepigiwa simu ya interview, anaambiwa vipi kuhusu mambo yanayoendelea watoto wenu? We mama Lukamba, kama mama Lukamba unasemaje watoto wenu wanachambana huko kwenye mtandao? Mama mtu anajibu, kwanza mwanamke gani? Mwanamke mwembamba kama mbu, mwanamke hana hata nyama, mwanamke sijui kwanza yeye mwenyewe alikuwa hajulikani na mtu yoyote. Kipindi anakutana na Lukamba alikuwa hamna anayemjua, alikuwa anavaa mawigi yamekakamaa, mawigi yamempauka bei rahisi, mwanamke sijui hivi na hivi. Mama mkwe kweli unamchamba mkweo hivyo? Ifike hatua tubadilike, ifike hatua tubadilike, tuache hivyo. Mnatembea na sisi vizuri, baada ya mwisho wa siku mnatunanga. Mama mkwe unamnanga mkweo namna hiyo, sijui hafai, alikuwa hivi na hivi, mwanamke ana ugoko, mwanamke ana hivi. Kipindi mwanao anatembea naye amkuona na ugoko. Oh, mwanamke anaenda Dubai kapata Mwarabu, anampa hela anarudi. Kipindi mnakula hela zake za huyo Mwarabu, anaenda huko anachukua hela anakulisha wewe na mwanao, mlikuwa muone kama mbaya. Mshaachana naye ndo mnaanza kumnanga. Hamna haya wala hamjui vibaya. Oh, tena Lukamba unaongea najuta mimi. Kwanza nilienda kumoa mwanamke, nimekaa kwenye kitanda siku ya ndoa, kitanda hata hakijatandikwa. Kipindi unaoa ukuona kile kitanda hakijatandikwa, leo ndo unaona. Jamani wanaume, muache tabia hizo. Mkimalizana na sisi wanawake, malizaneni kwa wema, tuacheni kama mtu ulioa kwa wema, unaambiwa achaneni kwa wema. Kwenye kuachana tena inakuwa maneno ta fulani, mtu unamsema sijui katombwa chooni na Jux. Haya sasa Lukamba unatafutwa na polisi, mwanzo sisi kaenda polisi. Hivyo simu pokei toka jana usiku, unatafutwa na polisi, alabi yako ipo, umemuingiza na Jux, ndio utajua ujue.